Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, tumepata bahati ya kutembelea mahala ambapo tulikuwepo miaka 20 iliyokuwa imepita.
Salamu.
Hii Katoro Islamic ni moja ya shule ya kipekee sana ambaye watu wanatoka hapa daima hurudi kwa mapenzi na upendo, tofauti na vituo vingine vinavyotoa wanafunzi na walimu Waislamu. Walimu wenzetu walioko hapa wako karibu miaka 20 na wengine miaka 20. Mkuu wa shule mdhibiti ubora Sheikh Inaya tangu 2003 shule inaanza pamoja na wake zao wako hapa na shule inaendelea. Sasa leo katika kutembelea kwetu nimepata bahati ya kukutana na Sheikh Yakubu au maarufu sana Imamu Yakubu. Imamu Yakubu huyu ana historia ya kipekee sana. Nataka aeleze kidogo historia yake, alafu tutakuja kupata maelezo mengine ya ziada. Ustaz Yakubu, hebu eleze watu kutoka wapi ulikuja kusoma hapa na ukaenda wapi mrudi tena hapa.
Mashallah. Kwanza nafurahishwa sana kwa mwalimu wangu huyu kunitembelea Sheikh Nchia, alikuwa ni mwalimu wetu, lakini kwa ufupi mfumo wangu wa kusoma mimi nilianzia Madrasatul Falah, nikawa nimekuja kujiunga hapa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, nikawa nimebahatika kuelekea form 5 na form 6, ina maana nikaenda kusoma degree yangu Dodoma. UDOM nilisoma masomo ya Arabic, ila nikaongeza kozi kidogo kwa upande wa English, nikawa nimehitimu na nikawa nimekuja hapa vile vile kwa ajili ya kusaidia kituo chetu cha muda mrefu.
Asante sana Imamu Yakubu. Kitu kikubwa ambacho tunakiona hapa ni vitu viwili.
Mashaallah.
Imamu Yakubu ametoka madrasa, hajasoma shule ya msingi. Huyu hajui darasa la kwanza wala darasa la saba, hajui. Hii tunataka tuwasonte wale ambao wanaziona madrasa zetu sio vituo vya elimu. Wale wote ambao wananyanyapaa, wanadharau vituo vya elimu vya Kiislamu, tunataka tuwaambie madrasa ni vituo vya elimu. Huyu mwanafunzi wakati wake hakusoma primary, ametoka madrasa Falai, amekuja kwanza form 1. Leo ni mtaalamu wa lugha ya Kiarabu pamoja na Kiingereza kutoka chuo kikuu cha Dodoma. Lakini cha pili ninachotaka tukijue hapa ni kwamba hii shule ni moja ya shule bora katika mahusiano, katika ufundishaji na katika hatua nyingi sana. Imagine mwanafunzi amesoma hapa, amekwenda kusoma chuo kikuu, lakini anaamua kurudi hapa kuja kutoa mchango. Na tangu amekuja hapa hajaondoka na hana mpango wa kuondoka. Shule hii ndiyo shule pekee ambayo mwalimu akiwa amefika hapa anakuwa amefika. Hakuna migogoro hapa, hakuna husuda hapa, hakuna nongwa hapa. Ndio maana walimu walioondoka wanaendelea kurudi hapa. Ukitazama unaona nyumba nyingi zinazozunguka maeneo ya shule. Hizi nyumba zimejengwa na walimu. Kitendo cha walimu kujenga nyumba zao katika ile eneo la shule ni wazi kwamba wameridhika kwamba mioyo yao imefika na hapa ndio kwao. Leo shule gani mwalimu anaweza kuwepo pale akaamini atakuwepo miaka 5? Mkuu wa shule Ustaz Faharu yuko hapa tangu mwaka 2003 shule inaanza. Mkuu wa udhibiti ubora Ustaz Inayatullah Kamgisha yuko hapa tangu 2003, wao na wake zao wako hapa. Na walimu wengi waliopo hapa tangu wamemaliza, wameenda kusoma, wamerudi, wako hapa. Ndio maana shule hii ndiyo shule bora katika shule za Kiislamu mikoani inayopokea wanafunzi wengi, lakini pia ni shule ambayo inatoa matokeo mazuri sana. Hii Katoro Islamic ni shule inayoongoza kupeleka watoto wengi kidato cha 5 pamoja na vyuo kwa ajili ya kuendelea na elimu. Katoro Islamic mpaka hivi sasa ndio shule ambayo ada yake iko chini na ndio shule ambayo katika shule za mikoani haina tatizo la wanafunzi. Shule nyingi sasa hivi zina form 1 wawili, watatu, wanne, wamezidi sana 30, 40. Lakini Katoro Islamic ina idadi ya wanafunzi wa kutosha kwa sababu hapa ndio mahala pekee ambapo wanafunzi wanasoma kwa utulivu na ndio mahala ambapo watoto wanajua Kiarabu kwa uwepesi na wanajua Qurani kwa uwepesi kwa sababu ya mfumo wao uliotokana na Madrasa Falai unaotumika hapa. Miezi miwili mitatu mtoto kujua kusoma masafu ni muda mrefu sana kwa hapa Katoro Islamic. Lakini hii Katoro Islamic katika kuonyesha kwamba ni shule endelevu imekuwa na watoto wake. Imetoka hii Katoro Islamic, kwanza imeanza kule Madrasa Falai, ndio ikawa sababu ya kupatikana hii shule. Lakini kutoka pale Madrasa Falai na hii shule ikawepo shule nyingine Katoro English Medium Primary ikaimsiko pale. Lakini haijachukua muda mrefu Ikajengwa shule nyingine ambacho kilikuwa chuo cha walimu hapa Katoro Islamic, kikabadilishwa na kuwa shule ya English Medium.
What is the date today? Today is Tuesday. In which class are you? How many days make a week? 7 days make a week. Touch your ears. This is my ear. We use ears for what? We use ears. Touch your tongue. This is my tongue. Tongue for what? Touch your legs. This is my leg. Legs for what?
Ni shule ya kumbukumbu ya Sheikh Mustafa Khalid Sadiq Memorial School iko hapa. Lakini hii shule ya Katoro Islamic ina mtoto wake huko Kigoma anaitwa Kakangaga Secondary School. Na muda sio mrefu watafungua shule ya A level form 5 na 6 pale Nyanganazi. Haya ni matunda. Kwa hiyo ndio shule pekee ambayo inakuwa inazaa watoto wanaendelea, tofauti na shule nyingine imeanza iko pale pale mpaka inakufa. Kitu kizuri ambacho kipo hapa Katoro ambacho hakipo katika shule zote, ambapo Ijumaa inatumiwa kwa wanafunzi kwenda shule mbalimbali kwenda kufundisha maarifa Uislamu katika shule zote za serikali za msingi na za sekondari ambazo hazina walimu, lakini pia wanakwenda kuwaswalisha wanafunzi ndani ya shule zao ili wasiende kwenda kuswali mbali katika zile shule ambazo hazina misikiti.
Kwa majina anaitwa Adil Hamad, natokea Muleba. Hapa kuja kuangalia umuhimu wa Katoro Islamic Seminary ambao nimeupata mimi. Ya kwanza, nimeweza kupata uzoefu kusimama kwa watu. Kila Ijumaa tunaenda kufundisha watoto ambao hawezi kujua dini yao ili tuweze kuwakilisha sisi kama wajumbe wao katika Uislamu. Nyingine, tunaweza kupata jinsi ya kujua swala, jinsi ya kujitwahirisha, kusafisha nafsi zetu. Na nyingine, Katoro Islamic inatujenga sisi ili tuweze kuishi katika jamii kwa haki na uadilifu, hata tukiwa viongozi wa baadaye, tusiwe wabaguzi katika uongozi.
Katoro Islamic ndio mahala bora pa kuweza kuleta watoto kwa ajili ya kuja kujifunza.